Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo. Je, kunayo maamuzi uliyoyafanya na unatazama nyuma na kuona ya kwamba ulifanya maamuzi ya maana sana? Kunaye mtu katika Biblia ambaye aliwasaidia watu wa taifa lake kuyafanya maamuzi ya maana. Aliwauliza wafanye jambo la maana sana. Hebu tusome hadithi hiyo katika kitabu cha Yoshua mlango wa 24 kifungu cha 14 na cha 15. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunamuona Yoshua akinena na watu wa taifa lake, yani akinena na Waisraeli na kuwaambia wachague Mungu watakayemtumikia. Lakini yeye mwenyewe amefanya maamuzi na kuamua ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Yehova. Je, wewe utafanya kama Yoshua? Kuna mtu anaweza kuulizwa swali hilo na aseme, we mchungaji, usiniambie niongee kwa niaba ya familia. Kama nitaongea, hebu niongee juu yangu mimi mwenyewe. Niulize niseme nitamtumikia Bwana, lakini usiniambie niongee juu ya mtu mwingine. Kunalo jambo ambalo tunastahili kujiuliza na ni la maana. Je, Yoshua aliyasema maneno haya lini? Hebu tusome Yoshua mlango wa 23 kifungu cha kwanza. Hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana. Yaani Yoshua aliyanena maneno haya akiwa mzee mwenye miaka mingi sana. Hebu pia tuendelee tusome Yoshua mlango huu wa 23 kifungu cha 14. Angalieni, mimi leo ninakwenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu. Nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikuwapungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu. Yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa. Yoshua anasema, mimi leo ninakwenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu. Ni njia gani hiyo? Hiyo ni njia ya kifo. Anasema ninakufa, niko karibu kufa. Yoshua ni mzee mwenye miaka mingi sana na yuko karibu kufa. Lakini waweza kuendelea na kuuliza ana miaka mingapi? Ukiendelea usome mlango wa 24 kifungu cha 29, utaona ya kwamba Yoshua alikufa akiwa mzee wa miaka 110. Alikuwa mzee sana. Akiwa mzee hivyo, akiwa na watoto ambao ni watu wazima, ndio anayanena maneno haya. Anawaambia Waisraeli wenzake waamue kumtumikia Bwana Mungu. Na anaendelea na kusema ya kwamba yeye mwenyewe pamoja na nyumba yake wameamua watamtumikia Bwana. Kwa hivyo Yoshua akiwa mzee na akiwa na watoto ambao ni watu wazima, wamekuja pamoja na wameamua ya kwamba watamtumikia Yehova. Yaani kile ninachosema ni kwamba Yoshua hakuamua kwa niaba ya familia yake. Walishirikiana pamoja wakiwa familia na wakaamua, kila mmoja wao akafanya maamuzi yake mwenyewe. Yoshua anataka Waisraeli waamue kama watamtumikia Yehova au wataitumikia miungu mingine. Hawa ni watu ambao wanajua ya kuwa baba zao walitumikia miungu. Wakiwa Misri kuna wengine walitumikia miungu, na pia wakiwa nyikani kuna wale waliitumikia miungu. Wakati Musa alipokwea mlima Sinai ili kuwaletea amri 10, Haruni aliwaongoza Waisraeli na wakaabudu sanamu, na Haruni mwenyewe ndiye aliyewatengenezea hiyo sanamu. Lakini hata baada ya kuiabudu haikuwasaidia. Kile ambacho kilifanyika ni kwamba Waisraeli wengi walikufa. Pamoja na kuiabudu sanamu hiyo, kuna wengine ambao waliabudu miungu ya mataifa mengine. Na kama hiyo sanamu ambayo walitengenezewa na Haruni, miungu hiyo haikuwasaidia. Hebu nirudie niseme ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wakijua ya kuwa baba zao waliitumikia miungu. Pamoja na hayo, wao walikuwa mashahidi ya kwamba Mungu, yani Yehova, ni mwaminifu. Aliambia baba zao ya kwamba atawakomboa awatoe kutoka kwenye utumwa wa Misri, na alifanya hivyo. Alimwambia Yoshua ya kwamba atawaigiza Waisraeli katika nchi ya ahadi, na sasa Yoshua anapoyanena maneno haya, Mungu amefanya hivyo, ametimiza ahadi. Sasa wameingia katika nchi ya Kanani, imekuwa nchi yao na Bwana amewabariki. Wanajua miungu haikuwasaidia baba zao, na wao ni mashahidi ya kwamba Yehova ni mwaminifu. Sasa Yoshua anawaambia wachague watakayemtumikia. Wachague kama wataitumikia miungu ya baba zao au watamtumikia Yehova ambaye ni mwaminifu. Na Yoshua mwenyewe tayari amekwisha kuchagua atakayemtumikia, na familia yake pia imechagua itamtumikia Bwana. Wakati Musa alipokufa, Bwana Mungu alinena na Yoshua na kumwambia hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Yoshua mlango wa kwanza kifungu cha 6. Yoshua amekuwa hodari na amekuwa na moyo wa ushujaa, na kwa kweli amewarithisha Waisraeli nchi ya ahadi. Amemuona Mungu akitimiza ahadi, amemuona Mungu akiwa mwaminifu. Na niseme tena ya kwamba yeye na familia yake wameamua ya kwamba watamtumikia Yehova. Yeye na nyumba yake wameamua kumtumikia Yehova, lakini anajua ya kwamba watu wanaweza kudanganywa. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Waisraeli wanakaa kati ya watu wanaoabudu sanamu, na wanaweza kuona njia hiyo ya kuabudu sanamu kana kwamba ndiyo njia inayofaa. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali mlango wa 14 kifungu cha 12 linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Yoshua anataka wafanye maamuzi yatakayowasaidia. Na tena neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 21 kifungu cha 8 linasema, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama, naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Yoshua anajua ya kwamba njia ya uzima ni ya kumfuata Yehova, ni ya kumtumikia Yehova, nayo njia ya mauti ni ya kuitumikia miungu. Yeye na nyumba yake wameamua watamtumikia Yehova, na anataka Waisraeli pia wafanye vivyo hivyo. Je, wewe utaamua kufanya kama Yoshua? Yesu alipokuwa hapa duniani alimuuliza kijana tajiri amfuate, na huyo kijana alihuzunika. Hebu nisome habari hiyo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19 kifungu cha 21 na cha 22. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Huyu kijana inaonekana alikuwa akiitumikia mali yake, na alipokuwa akiitumikia mali yake, hiyo mali iligeuka na kuwa Mungu. Yaani akawa anamtumikia Mungu anayeitwa mali. Na diposa tunamuona Bwana Yesu akimwambia ya kwamba auze mali yote, yani aamue ya kwamba hatatumikia mali bali atamtumikia yeye. Auze mali yote, kile atapata awape maskini, na atakuwa na hazina mbinguni, kisha amfuate, yani amfuate Yesu. Badala ya kijana kufanya hivyo, tunamuona akienda akiwa na huzuni kwa sababu ana mali nyingi. Anataka kuendelea kutumikia mali. Kuna miungu mingi. Pesa zaweza kugeuka na kuwa mungu wako. Kama unatumikia pesa badala ya kumtumikia Mungu, pesa ni sanamu yako. Na tena waweza kuwa unatumikia anasa. Badala ya kujitoa na kumtumikia Bwana Mungu, unatumia wakati wako mwingi katika anasa. Na unaweza kujitumikia wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe uwe wewe ni Mungu, wewe ni sanamu. Na hiyo sanamu inayoitwa wewe mwenyewe ndiyo unayoitumikia. Chagua utakayemtumikia. Uitumikie miungu au umtumikie Yehova. Kunayo hadithi ya fisi. Fisi alikuwa akitembea na akafika mahali ambapo palikuwa na njia panda. Kunusa, mapua yake yakajaa harufu nzuri ya nyama choma. Fisi akajiuliza,
Sasa ni wapi huko kunachomwa nyama choma?
Akanusa upande mmoja,
Yawezekana ni huku.
Akanusa upande huo mwingine.
Hata upande huu inaonekana nyama choma inachomwa. Sasa nitafuata njia gani? Nikifuata hii na nyama ziwe zinachomwa pale, hii njia ingine inafika, si nitaangukia patupu? Nitafanya hivi. Nitafuata njia hizi zote mbili kwa wakati mmoja.
Miguu yangu miwili itafuata njia hii, nayo miguu hii ingine yangu miwili itafuata njia hii ingine. Fisi akaamua ya kwamba atafuata njia zote mbili kwa wakati mmoja, na miguu yake miwili ikawa inafuata njia moja, na hiyo ingine miwili ikawa inafuata njia hiyo ingine. Na alipokuwa akitembea, nazo njia zikawa zinaachana sana. Fisi akakazana, lakini mwishowe akapasuka. Badala ya kula nyama choma akafa. Nawe huwezi kuzifuata njia mbili. Huwezi kufuata njia ya sanamu na njia ya Yehova.
Lazima uchague njia moja. Uchague kuitumikia miungu au uchague kumtumikia Yehova. Fisi alijaribu kufuata njia zote mbili na mwishowe alikufa. Yoshua hataki kufa. Yeye anataka wokovu. Na sijui kama unajua ya kwamba jina Yoshua maana yake ni Yehova ni wokovu. Kunaye mwingine aliyekuja ambaye jina lake ni hilo hilo la Yoshua. Anaitwa Yoshua. Kwa Kiebrania jina Yoshua ni Yashua, na Yashua ni Yesu. Na Yesu alikuja ili kutuletea wokovu. Yeye ni mkombozi, yeye ni muokozi. Ukimwamini, umfuate, uamue kumtumikia, utakuwa unaifuata njia ya uzima, njia ya wokovu. Na ukiamua kutomfuata, utakuwa unatumikia miungu mingine. Ni ombi langu ya kwamba utaamua kama Yoshua, uamue kumtumikia Bwana Mungu, uamue kumwamini Bwana Yesu, ufanyike mtoto wa Mungu na umtumikie yeye. Ukifanya hivyo, utakuwa umefanya maamuzi kwa hekima. Bwana akubariki unapoamua kumtumikia. Shalom.
Lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike mkono, niongoze.